Kote sijaona kiburudisho kama wewe online, Kaka Jambazi TV. We sijaona online, Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Hivi ushagawahi kumtongoza mwanamke ambaye ananizidi mimi kila kitu?
Ah, bon, naweza nikasema ndio, of course.
Kwa majina naitwa Rebo Queen. Najua wengine wananifahamu kwa ile jina. Ya, tupo kwenye kipindi na mwenzangu hapa, labda itambulishe mwenyewe kwa majina.
Yeah, kwa majina naitwa Gedeon. Naishi hapa Kansas City, so naishi na mke wangu. So nilipata surprise sana ya kusema nikuje kwenye interview nini, si unajua. So nashukuru sana guys. I think itakuwa vizuri sana.
Nilikuwa tu na maswali kidogo tu ambayo nitaka nikuulize. Kwa nini ulinichagua mimi nikuzalie na tuoane? Yaani kwa nini ulinichagua mimi tu tupendane kivile? Ulipenda nini kwangu?
Bon, first naweza kaongea, unajua mimi na wanawake wengi. So yani naweza kasema ni roho yangu ilikufurahia ni wewe tu.
Ah, ili ufurahia ndio. Sasa ulipenda nini? Kipi kwangu kilikuvutia sana kivile?
Naweza nikasema tabia. Yeah.
Ah, hivi ulipitia changamoto gani kunitafuta?
Bon, naweza nikasema ni changamoto nyingi sana. And nilikuwa na wanawake nyingi sana. Yani wewe sio wa kwanza. So niliona uko different na wanawake ambao nilikuwa nao. So, ni vitu kama hivyo. Nilikuchagua kwa sababu una tabia nzuri. Kwa muda ambao niliishi na wewe. Unajua ndio vitu kama hivyo.
Oh. Hivi tuseme kwanza first time kuniona ulinionea wapi?
First time ambao nilikuona ilikuwa kilio. Kuna kilio fulani hivi. First time nilikuona, yani ilikuwa different na wanawake wengine ambao niliwahi kukutana nao.
Oh, hongera sana ko. Ulivyoniona ulijifikiriaje na ulijifeelaje kuniona mimi?
Naweza nikasema nilijifeel good, like something like that. So yani ilikuwa kama surprise. Yeah, ilikuwa surprise kwangu kuona wewe. So ulikuwa mwanamke mzuri na una tabia.
Okay. Na namba yangu, najua ukupataga namba yangu. Yeah, najua ulinitext kwenye TikTok. Ulipata changamoto gani kutafuta jina langu kwenye TikTok au ulikuwa unajua jina langu?
Ah, bon, naweza nikasema mimi first, mimi mwenyewe kwanza nina brand. So nina jina hapa Kansas City. Unajua. So nilipata kwa rafiki yangu fulani hivi. Mtu aliniambia kuna dem fulani jina yake Rebo, anaimbaka, ni mwanamuziki kama hivi. So nikaamua nikasema acha kwanza ni try kukutest. Maybe unaweza ka return back. So vitu kama hivyo.
Oh. So unajua na mimi kipindi niliona hiyo message yako, nilikuwa nikujibu sikujibu kwa maana mimi nilikuwa sijavutiwa nayo hata kidogo, tuseme ukweli. Nilikuwa sikupendi kiufupi. Na nilikuwa sitaki hata kuwa nawe. Sema nilizunguka sana nikakaa nikifikiria. Oh, mimi kwanza sipendagi mwanaume kwa sababu namuona tu from nowhere na nimpende hapo hapo, hapana.
Kwa kuna mtu ambaye huwaga ananipatia sana nikienda kwake, mwanaume wowote ule kuja na mume nini na nini. Kwa hiyo bahati nzuri akawa anakujua wewe. Akawa anakusifia sana, nikasema gisi anapomsifia ukaka ipo hivi kweli au ni uongo? Nikawa nakuzingua, lakini si nikuzingua sana. Ulipitia changamoto gani kwanza kuzingua? Au ujifiliaje?
Yeah, kwangu mimi nilipitia changamoto ndio, lakini ulikuwa unaniumiza sana, si unajua. Ulikuwa unaniumiza sana, nilipitia changamoto sana kwa sababu yako, kutesa ujibu. Nilipitia siku mbili haujibu na kutafuta uko busy nini. So nikijiangalia na wanawake wengi ambao nimekuwa nao, huwa unanihangaisha sana, si unajua.
Oh, yeah, ilibidi nilikuwa nakuonyesha kwa maana mimi nilikuwa sikupendi kiukweli. Sema nilikupenda nyuma sana, nikaona cha kuzikua. Kwanza nikuulize kwanza kiswali. Okay, nilikuwa sikupendi tu.
Kwa nini ulikuwa unipendi?
Nilikuwa sijafurahi na wewe na nilikuwa nikiangalia, nilikuwa naangalia ulikuwa huko level yangu kabisa. Kwa maana mimi ni mtu ambaye nilikuwa penda watu wa juu, watu ambao wako na nani zao kabisa. Sema tu nikupenda kwa tabia zako ambazo ulinionyesha na kunijali kama hivyo.
Okay. Naweza kukuuliza swali?
Ndio, uliza.
Yeah. Kwa nini ulinipenda?
Oh, kwa nini nilikupenda? Oh, sema nilikuwa sikupendi ndio, ila nilikaa na nilikuwa sikufikiria hata kidogo. Ila nilikaa chini nikafikiria, nikaangalia, sema nilikusoma kwanza kabla ya kukupenda, nilikuchunguza kwanza wewe ni mwanaume wa aina gani. Ya, nikajikuta wewe ni uko different sana na wanaume wote ambao nishawahi kukutana nao kwenye mahusiano yangu. Kwa maana kipindi ambacho ulinitongoza ulikuwa unanijali sana. Kuna wengine wanaume ukiwaambia sikupendi, akakuja kwako siku mbili siku tatu, ya nne anakata mguu, lakini wewe ulikuwa na bidii sana kunitafuta. Ndio kitu ambacho
Hivi kipindi ulikuwa single?
Nilikuwa ndo natoka kwenye mahusiano na mtu mwingine. Yaani nilikuwa tuseme nilikuwa nipo single. Na nilikuwa sitamani tena kuingia kwenye mahusiano yoyote ile na mwanaume wa kama ndo design yoyote ile nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikakufikiria sana, nikakuchuja, nikakuangalia, nikaona uko different sana na maneno ya watu. Kwa hiyo nilikuchunguza, usifikiri nilikaa na wewe tu hivi hivi nikakosa kuchunguza. No, nilikuchunguza sana kwa watu wapi. Ila kuna tetesi ambazo nilisikia ulikuwa na mwanamke wako. Ni kweli au?
Yeah, of course. Unajua mimi nina wanawake ni wengi, so sio surprise sana kwangu. Unajua.
Hicho ambacho ndio kilitaka kunistopisha mimi kupenda, ila nilijikuta tu nakupenda kwa jinsi ulikuwa na bidii na mimi. Sasa nikuulize swali, why ulikuwa na wanawake wengi? Na kwa nini ulikuja kwangu na ulikuwa na wengine wanawake?
Hamna, unajua mimi nilikuwa natafuta mwanamke ambaye atanisaidia kwenye maisha. Mwanamke ambaye ana tabia nzuri, ambaye nitaoa, ambaye nitaishi naye, ataniheshimia, ataheshimia familia yangu.
Oh, ndio hilo kwa unaona mimi hivyo vigezo vyote navitimiza kweli.
Yeah, of course.
Oh, thank you. Oh, hivi nikuulize swali. Tokea uwe na mimi sijui kwanza tuseme 2023 mwezi wa 6. Tokea hapo hujawahi kunichiti kweli?
Naweza nikasema kidogo kidogo. Yes, unajua tena sio wanaume kama kawa.
Kwa nini ulikuwa unaenda nje na wakati una mke wako ndani?
Unajua sio wanaume hatutosheki. Vitu kama hivyo, unajua.
Kwa hiyo na mimi sikuridhisha hapo.
Sijamaanisha hivyo, unajua.
Mbona mimi sijawahi kufikiria kutoka nje na nipo kwenye ndoa?
Mwanamke haruhusi kutoka nje ya ndoa. Yeah.
Oh. Okay. Okay. Hivi nikuulize swali tena lingine.
Yeah.
Kwa nini ulijifikiria kuanza kunichiti?
Kia kwanza naweza kasema Unajua wanawake ni wengi sana. So kwangu mimi kama mimi na wanawake wengi sana, sio wewe tu. Huyu si wa kwanza au wa pili.
Kwa unataka na mimi sio wa kwanza. Mbona nyinyi wanaume ni wanafiki sana hivi?
So unajua wanaume ni kawaida, ni kawaida yao. Yeah. Yaani isitoshe hapa naweza nikakuongezea mke wa pili.
Kati yake na wewe utachagua kuishi naye. Kwa mimi sipendi kuongeza mke wa pili. Utachagua mke wa kuishi naye. Kama utaishi nawe, kama utaishi na mimi basi. Full stop.
So unajua huyu ni mke wangu na tayari ushakuwa mke wangu, so ni vitu kawaida, unajua.
Okay, kwa sababu nishakuwa mke wako ndo niongezee mwingine. Kwanza nikijuaga tu ambao una date naye au ambao uko unatongoza, mimi na tutaoana. Kwa maana nina wivu.
Yeah, of course, unajua. Hivi kitu gani ambacho kishawahi kukuumiza kwangu?
Kunichiti.
Wewe ulijuaje?
Mimi najua kwa maana mimi nakujua vizuri. Ukichiti mimi najua, usipochiti najua.
Kivipi? Nikichiti mimi nakuwa mtu wa aina gani?
Unakuwa na maneno sana. Kwa hiyo najikuta furaha ndani imeisha. Tukawa tunakuwa tunakosana sana, najua mume wangu hapa kuna kitu ambacho hakipo sawa kwake.
Hivi nikuulize swali. Kati ya wanaume wako ambao wa ex zako ambao ushawahi kudate nao, ni wapi ambao washawahi kukuumiza sana?
Kuna mmoja tu ambaye nilikutanaga naye kwenye mapenzi. Nilimpenda sana kweli na alionyesha kunipenda. Ila ambavyo alikuja kunifanyia da. Sema nilikupata wewe ukakuja kunifuta machozi mpaka hivi sifikiri tena kitu kuhusiana na maex au kuhusiana na watu ambao nilikuwa nao before.
Haya, nini kuchiti ni kawaida, si unajua, kwa sababu unanipenda.
Sio kwa sababu nakupenda ndo unichiti. Si unajua ukiwa unanichiti ni vile utakuwa unapunguza, yaani mimi utakuwa unapunguza upendo wangu kwako, utakuwa unapungua.
Kitu gani ambacho inaweza kusababisha uende nyumbani kwenu?
Kuniongezea mke wa pili.
Kwa nini sasa?
Siwezi nikashare mwanaume na mwanamke mwingine. Kwa maana kwangu mimi naonaga ni kinyaa.
Ah, si ni kawaida tu.
Kwangu sio kawaida, ni kawaida kwa wengine, kwangu mimi hapana, sio kawaida.
Hivi ulikuwa unatarajia nikuongezea mtoto?
Oh, sikuwa natarajia kuzalia mtoto. Kwa nini? Nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nafikiria kwenye kichwa changu. Lakini hivyo nilikupenda tu na nikaamua hivyo tuzae. Ili kulinda penzi letu. So unajua mtu naye anaongeza mapenzi kwenye ndoa.
Yeah, of course.
Nilivyokupigia simu nikakwambia kwanza baby, na ujauzito wako ulichukuliaje kwanza?
Nilichukulia kama surprise fulani na nilisikia furaha sana kwa sababu mimi napenda watoto sana.
Okay, kwa maana najua wanaume wengi ukiwaambia masuala kuhusiana na mimi na ujauzito hivi na ujauzito wako, wengi wanakataa. Na wengi wao sio ya kwangu, tafuta baba mtoto, mimi tuachane. Ila ulikuwa tofauti sana. Ni kwa nini uliamini haraka haraka kwamba ujauzito ni wako?
Naweza nikasema kupitia upendo ambao mimi nilikupatia na wewe ulinipatia mimi. So uaminifu ambao ulinipatia ndio ulinipatia nafasi ambayo nikubali 100% kwa sababu ulinionyesha upendo na ulinijali, so au kuangalia upande wowote, so ni vitu kama hivyo. Nilikubali kwa sababu nilikuwa naamini nilikuwa ni yeah.
100% kwamba ni ya kwako. Ya vizuri sana.
Na isitoshe soon naweza nikaongeza mtoto wa pili.
Wewe uone kama mtoto bado mdogo yule.
Ni tu kawaida, si unajua tena.
Sina mpango wa kuzaa sasa hivi, mtoto wangu bado mdogo.
Yeah, si unajua tena hii baridi, si unajua tena. So vitu kama hivyo.
Ana sijakuwa ready kupokea ujauzito mwingine. Chonde chonde kwa hilo.
Hamna bwana. Yana inatakiwa mtoto, si unajua tena.
Huyu bado anatosha bana.
Utaweka kwa bibi yake.
Hapana, huyu bado mdogo sana.
Mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu ni mzuri. Natulia, unajua tena. Yaani kila miezi 3 na mtoto yani.
Mimi siwezi. Wewe unajua uchungu wa kuzaa kila miezi 3 na mtoto. Huyu anatosha kwanza, tumlee huyu.
Si kawaida tu. Naweza nikakuuliza swali?
Uliza.
Hivi una ma ex ngapi kwenye simu yako kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi namba za ma ex sina kwa kweli.
Are you sure?
Ndio sina.
Ah, sikuamini.
Sina ndio. Nilikuwaga namba ex wangu ila ulifuta. Unajua hilo.
Sasa kwa nini nikikwambia nivute namba ya ex wako unakuwa unakataa kwa sababu gani?
Sema kama mtu sijaachana naye kwa ubaya, siwezi nikafuta namba yake kwenye simu yangu. Kama tumeachana naye kizuri au kiroho safi, lakini kama tumeachana kwa ugomvi nini, lazima nichukue na namba yako. Ila ambacho ulitakaga mbona kile ulifanyaga vile vile kitu unataka ukafuta naomba ukashia hapo.
Lakini haikuwa kupenda yako, right?
Nilipenda kwa maana ulipenda kufuta namba.
Okay.
Hivi na uje kuwa na namba ya ex wako kwenye simu yako?
Wako wengi sana.
Sasa wewe kwa nini mpaka kwangu uje kufuta?
Mimi ni mwanaume bwana, wewe ni mwanamke, wewe ni binti.
Kwa hiyo hujui kama ule ukaribu wenu tena mnaweza mkarudiana?
Hamna. Esa.
Harudiwi?
Yeah.
Hujui kama anajua udhaifu wako kwa maana aliwahi kuishi na wewe.
Hamna. Wapita njia tu, unajua tu.
Wapita njia?
Yeah.
Haya, wanaume wanafiki nyie. Oh, kumbe ndio hivyo. Labda tu niulize swali la uzushi. Hivi nikipiga mziki na msanii wote leo wa kiume hapa au ya mapenzi afu ananishikashika vya vyovyote, utaweza kujisikiaje, utachukuliaje?
Oh, naweza nikasema ni kazi.
Unaweza hivi kwa mfano anishike makalio, anishike chuchu, anishike nini? Unaweza
We. Hairuhusiwi huko, si unajua tena. Yeah.
Kwa maana unajua kuna waga ma action nyingi sana. Kwa hiyo umesema ni kazi. Ukiona
Yeah, kuna mipaka, si unajua kuna mipaka, yani kuna masharti fulani, si unajua ni mke wa mtu. So huyu ni mke wangu. Nikasema siwezi nikapenda kushikishike, so na nina wivu sana.
Okay, najua kwamba una wivu sasa. Lakini kuimba umeruhusu mimi niimbe?
Yeah, of course nakuruhusu uimbe. Ninakwambia 100% nakuruhusu uimbe.
Kwa msanii wote ule wa kiume.
Msanii wote wa kiume.
Awe ex wangu, awe nani, awe nani, niimbe naye.
Hapana ex.
Kwa nini asikuwe?
Ex sio mtu ambaye akurudiana naye tena mara pili.
Ah, sio kurudiana naye kama ni msanii. Na
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, yeah.
Sasa mimi nikiimba naye na ni ex wangu, kama kwa mfano ni mziki, idea ile mziki ni ya mapenzi hivi, unaweza kuchukuliaje?
Siwezi nikakubali na hairuhusiwi. Kwanza nitakagua simu yako tena kwa sababu naona siku hizi masuala ya ex sasa ishapita sana yani. Siku ni sawa.
Kwani simu yangu kuna nini? Na mimi simu yangu nina mipaka nayo, sitaki kushika simu yangu.
Simu yako ni simu yako. So,
mbona ya kwako sio ya kwangu?
Hairuhusiwi, mimi ni mwanaume bwana. Mimi ni mke. Nina uwezo wa kuleta mwanamke mwingine wa pili hapa nyumbani.
Hapo ndo utachagua mawili, huyo na huyo na mimi, kama unampenda wapi na kama utaishi na yupi. Kwa maana mimi sipendi kushare mimi. Na hata ukikuwa natongoza kwa mimi sijui. Usitani nipanisha wazimu hapa kwa kamera nianze kufoka. Na hata ukikuwa natongoza huko, yani mimi sijuaji, kwa maana nikijua nitajichoma kisu ndani ubaki na wanawake wako. Upatie kesi.
We.
Ya, nikupe kesi. Ah, si unajua mimi nakupenda sana. Napenda macho yako, napenda midomo yako, napenda ulivyo, napenda urefu wako. Yaani tuseme napenda ulivyo tu, ni mzuri sana mume wangu.
Asante. Nashukuru. Na mimi nakupenda pia babe. Hakuna mwanamke kama wewe, ni mzuri zaidi na zaidi. Yaani naweza kukuita mami wata. Unajua mami wata?
Jamani, nampenda mume wangu sana.
Simtagi mume wangu, namtaga baby. Nampenda baby wangu sana. Sidhani kama kuna mwanaume wote ule ambaye atakuja kunirubuni ili nimkate mume wangu. Labda yeye ndo anizingue tu. Jamani, nampenda sana. Labda amlete mchepuko mwingine hapa ndo
Inawezekana, lakini Yeah.
inawezekana. Kwa anavyonipenda huyu hawezi. Anaweza kwanza hata kuchiti, anachiti kwa uoga. Mimi sijui.
Au nishaweka kwenye chupa.
Ah, no, hapana, sija kufanya hivyo. Na siwezi nikafanya kwa maana najua una true love kwangu. Nakupenda sana.
I love you too, babe.
Thank you.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.